Alafu anamaliza
Anapoanzia anaanzia saa 2 mpaka saa 6.
Saa 2 mpaka saa 6. Akhafu darar ndio kidogo kwa mbali. Sasa kutoka magharibi mpaka Isha muda ni mchache mno. Lakini mimi niguse nukta mbili katika walizozigusa mashekhe au tatu, kadiri ya vile Allah atakavyoniwezesha, kisha tusali Isha. Nukta ya kwanza, ndugu zangu, huu msafara sio kwetu sisi ni burudani ya kustarehesha akili, sio kama kisa cha paukwa pakawa au alifulela ulela au sungura na zimwi au sungura na jogoo, kwamba kakatwa kichwa halafu na yeye akaenda akakatwe kichwa. Sio. Kisa hichi kisomwe ili tuchukue mafunzo kutoka katika kisa hiki. Ukitaka kufuatilia mafunzo yako mengi mengi, la kwanza kwa mfano, msemaji mmoja anatuambia Muhammadun basharun la kalbashari yaqutu hajarun la kalhajari. Muhammad alayhi salatu wassalam ni binadamu, lakini sio kama mimi na wewe, sio kama binadamu mwingine yoyote. Muhammad hafanani kabisa kabisa na mzee kuswali naleke. Basharun ndiyo, lakini la kalbashari, kama vile unavyoona yaqutu hajarun la kalhajari. Yakuti nalo ni jiwe, lakini sio kama la Mji Mwema. Unaweza ukachukua yakuti kijiwe kimoja kidogodogo katika mfuko wa kanzu au wa jinzi, kama Maalim Yaqub, Abu Yaqub alivyotia simu yake katika mfuko wa jinzi, lakini kile kijiwe kimoja ukaenda kununua matipa matano ya mawe ya Mji Mwema. Kwa nini? Hili ni jiwe sawa, lakini ni jiwe lenye thamani, halifanani na jiwe lile lingine. Na Muhammad pia basharun, ni bashar, anaumwa njaa, kiu na mengineyo, lakini la kalbashari, kama sio kama mzee kuswali naleke, sio kama binadamu wa kawaida. Miongoni mwa hayo chukua hapa, binadamu tulivyoumbwa na Mungu, kila unavyopanda kwenda juu oksijeni inaondoka, hakuna oksijeni. Kila unavyopanda kwenda juu oksijeni inapungua, na ndio maana ndege zote lazima zipakie mitungi ya oksijeni ili watu waweze kwenda juu. Muhammad alikwenda huko alikokusema shekhe mpaka akafika Sidratul Muntaha, mitungi ya gesi alifunga kwenye nini? Kwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam alitoka nyumbani kwake kama binadamu wa kawaida, halafu akatoka kwenda sehemu akaenda kama vile malaika, lakini binadamu, lakini kama vile malaika. Ndio maana aliweza kufanana na Jibrilu na Mikailu kama malaika. Lakini juu alipofika sehemu akasema a'la samai sama Muhammad, Jibrilu qala lahu taqaddam. Hapa Muhammadi, nenda bwana, mimi mwisho wangu ndio hapa, uko juu ya mbingu huko. Na maneno wanachuoni wanatuambia alisema kwamba wewe ukipanda kwenda juu utatukuka, na mimi nikipanda kuelekea huko nitatukutika. Kwa kule alikwenda huko kama binadamu, halafu alipanda akiwa kama malaika, halafu alikwenda sehemu sio kama binadamu, sio kama malaika. Muhammadun basharun la kalbashari, yaqutu hajarun la kalhajari. Ni kwa tashbihu dhimni. Muhammad ni binadamu sawa, innama ana basharun mithlukum, binadamu kweli, lakini tunapofanana si katika kila kitu ujue, sio kama binadamu wa kawaida. Ili umuelewe anachokisema, akakwambia kama vile unavyoona yakuti nayo ni mawe, lakini sio kama mawe yale meusi yale ya kutengenezea barabara, sio kama yale. Kwa hili ni jiwe lakini lina thamani kubwa, na hili ni jiwe la kawaida. Na Muhammad ni binadamu anaye thamani kubwa, sio kama binadamu wa kawaida. Tura sisi tunamkadiri na tunamuweka Muhammad nafasi hiyo. Ili jambo la kwanza.
Thamani ya Muhammad kwetu ikoje? Au mtu anaona akitajwa Muhammad anaona kama alivyotajwa Mudi? Make wazazi wetu wametupa majina mazuri. Kakaangu pale anaitwa Sheikh Saidi, baba yake amemwita hivyo. Lakini kama ataamua, afana Allahu wa iyahu, aamue kuwa muhuni, atakuwa Side, sio tena Saidi. Na akizidisha zaidi anakuwa Side boy. Na Muhammad naye anakuwa babake mtu kamuita Muhamedi, akisoma soma anakuwa Muhammad, akiwa muhuni anakuwa Mudi, ukizidi ule uhuni anakuwa Mudi gae. Halafu baada hapo akiwa tajiri anakuwa Mo. Na wewe Muhammad huyu unamchukuliaje? Kama Mo Dewji au kama Mudi gae? Muhammadun ni basharun la kalbashari, yaqutu hajarun la kalhajari. Hii nukta moja katika nukta walizozieleza mashekhe. Msafara ule unatufundisha kwamba Muhammad ni mtu mwenye thamani kubwa mno. Tura tunaposimuliana habari hizi tunamuweka Muhammad thamani yake hiyo. Hiyo nukta moja. Ziko nyingi, lakini hii moja. Mbili, Shekhe alitueleza maeneo aliposwali Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yale maeneo yako matano, mtu kama atahesabu moja baada ya lingine kwa kina atayakuta maeneo matano yale. La mwisho ndo pale Baitul Maqdis aliposwali pale. Ukiyajumlisha na kwa maeneo mangapi? Matano. Witri. Maana yake Muhammad anaambiwa unakokwenda sawa, utaenda kupewa sala zitakuwa ngapi? Tano. Lakini wewe umma wako unatakiwa ufanye kwa witri. Mtume anatuambia autiru ya ahla alquran fa inna Allaha witrun yuhibbul witra. Umma wa Muhammad, majambo yenu yafanyeni kwa witri. Allah subhana hagawiki kwa mbili, na anapenda majambo yenu mkifanya mfanye kwa idadi ambayo isiyogawika kwa mbili. Tukisimamishana hapa afu tukaweka wigo, nani kati yetu aliwahi mara ya mwisho kuswali swala ya witri ukiitoa ile ya mwezi wa Ramadhani? Tukifunga pale, asiyetaja hili basi tutakuja kumruhusu siku ya Isra ijayo. Tulio wengi tutabaki hapa. Hakuna aliyeswali witri. Autiru ya ahla alquran, ij'alu akhira salatikum min al-laili witra. Waislamu, majambo yetu kila tunapofanya tujitahidi yafanyike kwa idadi isiyogawika kwa mbili. Sala za fardhi kwa siku ziko ngapi? Tano. Na hizi rakaa zake zote tukizikusanya zinakuwa ngapi? 17. Bado ni witri ile ile. Ili jambo lingine, jitahidi sana majambo yako uyafanye kwa witri. Ni nukta muhimu sana ambayo imetajwa katika msafara wetu huu wa Isra na Mi'raj. Muda sio rafiki. Nukta nyingine nataka ya tatu, Sheikh wetu hapa alitutajia kwamba uwingu wa kwanza alikutana na huyu, uwingu wa pili mpaka uwingu wa saba alikutana na fulani, si ndio eh? Kama utafuatilia kwa kina kisa hiki, safari hii ile ilianzwa kama alivyosema shekhe, baada ya mtume kukumbwa na mitihani mikubwa, lakini miwili mikubwa zaidi. Nini? Kufiwa na ammi yake na kufiwa na mke wake, tegemeo lake baada Allah katika maisha ya kibinadamu, mtu anayemuhami mitaani na mtu anayemuwezesha, wote wameondoka. Taslia akapewa safari hii kwenda kule. Kwa nini? Walimuudhi hapo, walimkera hapo wale jamaa. Kwa akili za kibinadamu yeye akaona ukizidiwa hapa unatakiwa ukimbie. Alikimbilia wapi ile? Taif. Kakimbilia Taif. Akasema ndugu zangu, kilichomkuta huko Taif, la haula wala quwwata illa billah, kilichomkuta Taif kibaya zaidi kuliko hapa alipokuwa mwanzo. Barzanji inatuambia wa aghrau bihi sufahaa wal abida fasabbuhu bialsinatin badhiya, alafu waramauhu bilhijarati hatta hudibat bidimai na'lahu. Barzanji umeona si kitabu cha kuimba tu. Ehe. Na siku hizi alhamdulillah hata Barzanji yenyewe ukitoa baraza hausomeki. Mwisho mlango wa 4.5, mlango wa 3.5.
Ukipika pale ule mlango wa nne wenyewe pia watu wakishakusimama ukitoka hapo, hadha waqad istahsana alqiyam, milango mitatu na nusu. Jamani, ile ni historia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika hayo Sheikh Kakoti kwenye Barzanji kisa kizima cha Mi'raji kutoka katika Barzanji na Isra pia, thumma usriya biruhihi wa jasadihi yaqdhatan min almasjid alharami mpaka mwisho. Ile nayo imo Isra na Mi'raji katika Barzanji. Soma kwa maana hiyo, soma kwa maana hiyo. Barzanji anatuambia Mtume baada ya kumuudhi sana wale mabwana akakimbilia kibinadamu, ngoja niende Taifu. Kufika Taifu, mkongoto wa Taifu mkubwa zaidi kuliko wa pale Maka. Kule Taifu wao waliona, sisi wewe, kama anavyosema Juha, bima ahjuka la adri lisani fika la yajri, hata kukutukana wewe bado ufanani kutukana na mimi, yupo level yako. Kwa hiyo wakafanyaje? Wakamkusanyia wale mazuzu na mapunguani, halafu wakawashawishi, wa agharau bihi asufahaa, wale masafihi mazuzu mapunguani hamnazo wale ndio fasabuhu bialsinatin badhia, wakamtukana Mtume sallallahu alayhi wasallama matusi ya nguoni. Haitoshi kumtukana, bali waramauhu bilhijarati hatta hudhibat biddimai na'lahu, wakampopoa mawe, wakamkongota mawe mpaka viatu vikatapakaa damu. Uelewe vizuri, hakuna mtu akikusudia kukuumiza akupige jiwe la mguu, huyo hayupo. Akikusudia kukuumiza mtu jiwe kichwani, likikukosa kifuani. Sasa Waswahili wanasema ukikuta siku kiremba kimetapakaa tope usiulize kikoi. Fata mtu mkuta kiremba chake kimetapakaa tope, usiulize kikoi je kilikuwaje? Tope hazinyeshi kutoka juu baba, zinatokea chini. Sasa mpaka kiremba kimetapakaa ujue kikoi ndo akitamaniki kabisa. Na yeye ikiwa viatu vilitapakaa damu, usiulize shati lake lilikuwaje, usiulize kanzu yake ilikuwaje. Waramauhu bilhijarati hatta hudibat bidimai na'lahu. Allah akamletea msafara ule wa kumwambia, wewe Muhammad unapata tabu, kila atakayepita njia hii ya kuwalingania watu kwenye dini ya Mungu mmoja yatamkuta, yatamkuta. Tariqatu dawa ghairu mafrushatin bilwurudi, njia hii ya kuwalingania watu kuja kwa Mungu haikuwekwa mashada ya maua, watakuwa wanakushangilia watu. Hiyo haipo. Ukiwa ustadhi atakukuta kwa sababu unafanya kazi ya Mtume. Ukiwa shekhe atakukuta unafanya kazi ya Mtume. Ukiwa imamu yatakukuta unafanya kazi ya Mtume. Sasa Mtume alisimuliwa mengi na Mwenyezi Mungu kwamba Yusufu walimtumbukiza kisimani ndugu zake, ndio eh? Sasa kule alimkusanyia wote wale, anamwambia hivi, si nilikusimulia wao visa vyao, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadaka. Alisimuliwa huko Yusufu yamemkuta haya, Musa naye wamemkongota kule wana Israeli, Musa sijui nani. Sasa Mungu kamkusanyia wale wote, ambia kule nilikusimulia tu habari zao, lakini sasa hivi huyo hapo yabadilishana nayo mawazo. Kakutana nao wapi? Mbinguni, mmoja baada ya mwingine. Nilikwambia Yusuf ndugu zake walimtumbukiza kisimani. Muulize mwenyewe huyo hapo, atakusimulia ilikuwaje hatimaye wakamtumbukiza kisimani. Kwa hiyo kukupiga hao ndugu zako jambo la kawaida hilo. Ni taslia li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia durusu tunayojifunza mimi na wewe, ukifanya kazi hii usitegemee kusifiwa. Ustadhi upo? Usitegemee. Inawezekana adui yako mkubwa akawa yule mwanafunzi wako yule yule ndo akatengeneza uadui, wewe usiamini. Inawezekana yule maamuma wako, mnamuona vile kanzu zile anabadilisha, hela zetu zile. Wewe umechanga shilingi ngapi baba? Kwa hiyo wewe kukukuta mwalimu, ustadhi, imamu, hilo ni jambo la kawaida. Ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad. Tusome kwa maana hii visa kama hivi vya Isra na Mi'raj.
Haitoshi. Nukta nyingine, Sheikh alisimamia sehemu akasema alifika mpaka kwenye Sidratil Muntaha. Kisha pale ilifikia kipindi yakajiri yaliyojiri, halafu Muhammad alayhi salatu wassalam akajikuta yuko mbele ya arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbele ya arshi. Anaosema haikutokea hii, atuambie na arshi iko wapi? Kiparang'anda iko wapi arshi? Haikutokea, kisa hichi sio kweli. Ya arshi iko wapi? Mchinga iko wapi? Kwa alikutana mbele ya arshi pale akakuta kuna mtu mughayyaban tahta nuri arshi rahman. Nukta muhimu sana pale, kuna mtu mmoja akamkuta anaogelea pale, anazama na kuibuka kwenye nuru ya arshi ya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Ikamjia fikra, Jibrilu kasema huku yeye kama malaika uwezo wa kufika hana. Sasa kwa hiyo malaika kama malaika manake mkubwa zaidi kuliko Jibrilu. Huyu ni malaika mkubwa zaidi kuliko Jibrilu. Ikamjia sauti ikamwambia hapana. Ikamjia tena, basi itakuwa yule mtume, kwa sababu kama malaika hawafiki lakini mitume katika binadamu wanafika, si mimi nimefika. Kwa hiyo huyu mtume, lakini huyu kanizidi cheo, ndo maana yuko pale. Ikamjia sauti ikamwambia hapana. Swali gumu sana linamjia kichwani, nani hii? Nani hii? Ndio ya kwangu mimi na wewe. Alipata jibu kwamba yule mtu wa kawaida kabisa, yule ming'oko anakula yule, usimuone vile na kadha, mtu wa kawaida kabisa. Kumbe kilichomfikisha pale ni nini? Mambo matatu. Alikuwa yule lisanuhu ratban bidhikrillah, ulimi wake muda wote unamdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ukiacha msikitini, imamu anakuambia subhanallah, ukafanya baada ya pale muda gani unapata faragha ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na wewe unataka eti uende peponi pamoja na nani? Wewe vipi? Ya kwanza alilomfikisha pale, ulimi wake ulikuwa ratban bidhikrillah, muda wote alikuwa anamdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe uache paka ome, uache sijui Osmani, uache yote hayo picha za Kituruki, uache ukumbuke Mungu. Jamani, kama tunataka kweli tukifa twende peponi na mtume, miongoni mwa hayo tujitahidi sana kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili lilomfikisha pale, qalbuhu muallaqan, kana qalbuhu muallaqan bil masajidi, moyo wake ulikuwa unafungamana na misikiti. Kwa nini msikiti wetu huu hauna darasa? Kwa nini? Kwa nini unaumiza kichwa? Kwa nini msikiti wetu hauna darasa? Kwa nini msikiti wetu kapeti zake mbovu? Kwa nini msikiti wetu huu haututoshi lakini hatuna uwezo wa kuutanua? Wewe unafikiria nini? Mchango wako nini katika msikiti ili na wewe uwe kule siku ya Kiyama? Tunatakiwa tunapokaa fikra na akili zetu tuhamishe hapa, tuzihamishe msikitini. Msikiti huu toka miaka ile mpaka leo umeshatoa watu wangapi ambao wakifa wakina mzee Adnani hawa wao wanaweza kutusalisha? Wewe fikra zako kimsikiti zikoje? Jambo la pili, la kwanza lilikuwa nini? Ulimi wake ulikuwa ratban bidhikrillah. Jambo la pili, moyo wake ulikuwa muallaqan bil masajidi. Jambo la tatu, lam yastasibba liwalidayhi qat, hajawahipo kusababisha wazazi wake watukanwe hata siku moja. Tura Gen Z, vijana, wewe maisha unayoishi husababishi wazazi wako kutukanwa? Unapita kwenye sehemu unakuta wazee wa watu wamekaa na pikipiki yako, alafu umeitoboa exhaust, ufika pale, mwana wa nani huyu maluni mkubwa nini wewe? Kwa nini unasababisha wazazi wako watukanwe? Kinachotakiwa wewe ujifunze kwamba kumbe mtu ili akae nafasi nzuri anatakiwa asisababishe wazazi wake kutukanwa. Ndio maisha tunayoishi. Hizi ni nukta muhimu sana ambazo tunatakiwa tujifunze katika msafara wa Isra na Mi'raj. Nyingi lakini muda sio rafiki. Mwisho Mtume aliporudi asubuhi, ambako shekhe alikuwa sheria, na kufika pale, fika tu akatulia, akaona Kutowaambia kwamba jana lililitokea usiku jambo hili haiwezekani, lakini nikiwaambia hawakubali. Kwa uchimeje wala uchiteme. Usiseme hawakubali, usibaki nalo haiwezekani. Ufanyeje sasa? Kabidi akae. Wa kwanza kulipita alikuwa aduullahi Abu Jahl, Firaunu hadhihi al-umma. Alibaki pale mtume mnyonge. Mzee Abu Jahali akamwangalia akaona huyu ana jambo, huyu ana jambo. Limuuliza, baba ni vipi mwanangu, mbona leo mnyonge? Hapana, nimepumzika tu. Niambie baba kama una jambo. Mwambia, baba, jana usiku nilipelekwa wapi? Palestina, Baitul Maqdis salala, na ukarudi usiku huo wewe baba? Ndio. Abu Jahali alikuwa na akili sana. Alikuwa na akili sana. Angemwambia muongo mkubwa we, inawezekana huyo akabadilisha huyo. Pia pole sana baba kwa safari na uchovu. Niwaite jamaa zako, utawaambia hivi hivi. Akasema ndio. Basi alitoka tena anapiga miguu ya farasi, anamkusanyia watu. Jamani njooni. Muhammad toka aumbwe kaongopa, lakini ya leo tena komo. Kamkusanyia, anamuuliza, ehe, au hapo waambie. Au si ndio? Waambie. Muhammad kwani vipi? Nimemwambia huyu mzee kwamba jana usiku mimi nilipelekwa Baitul Maqdis, halafu usiku huo nimerudi. Sasa unasema nilipelekwa Baitul Maqdis na kurudi. Wale anaowaambia wanakujua. Pamoja na kuwepo SGR, treni ya mwendo kasi, pamoja na kuwepo treni ya mwendo kasi, lakini unapomwambia mtu eti saa 5 asubuhi ulikuwa Kariakoo, halafu saa hizi saa 10 jioni umekwenda Kigoma na ukarudi, lazima anakuangalia mara ya pili kwanza, ngojeni kwanza, yuko barabara au tutafute kamba? Ni kitu kisichowezekana kwa wale wanaokujua Kigoma, na wao pia wanakujua Baitul Maqdis. Sheikh alituelezea msafara ukubwa wake. Kwenda Baitul Maqdis kwa chombo cha kasi cha mwendo ule ilikuwa inatumia mwendo wa siku 30, 28 mpaka 30, takriban mwezi mmoja kwenda tu go and later, nayo pia mwezi mmoja, 28 au 30. Jana magharibi tulikuwa nayo pale kijiweni. Saa hizi jua linachomoza, anasema alikwenda kule. Mna mzima huyu kweli? Wakamwambia, bana, ujue sio unaotuambia watu wazima nzio eh? Halafu tuna akili timamu. Ulikwenda wapi? Baitul Maqdis. Na umerudi usiku ule ule? Ndio. Wengine walikuwa tayari washakuwa Waislamu, waliritadi pale pale wakaukana Uislamu. Kama kwamba sisi tulikuwa tunakutetea, tunakuona mtu mwenye maana, kumbe ndio hivi. Wale wanaosema huna akili, kumbe kweli. Maana Muhammad aliitwa Majnun, Muhammad aliitwa Shair, Muhammad yani kaitwa Mwehu, kaitwa Malenga, kaitwa Mwanga, yote majina hayo kaitwa. Kwa wale wanaosema inawezekana wa kweli wale. Hii akili sio barabara, huwezi kwenda hivyo. Wakamwambia ngoja, kuna jamaa yake huyo kila anachosema huyu hujifanyaga kukubali, kamwiteni Bakari. Kamwiteni Abubakari. Kaenda kuitwa Abubakari, amekuja. Kwa msikilize. Ngoja ni kwanza kabla sijamsikiliza. Kasema kweli. Kasema. Kama kasema kweli huyo ameenda tu huyo. Abubakari wewe si unakujua lakini? Nakujua. Mimi ninachomwamini huyo ananieleza habari sio za Baitul Maqdis, za Palestina hapo karibu. Ananiambiaga habari za kutoka juu wingu wa saba, na ninaamini itakuwa hapo Palestina hapo. Hapo Palestina hapo hata nyie mmeenda. Huko hajawahi kufika mtu yoyote, lakini huyo mimi akiniambia huwa ninakubali. Huyo kama kasema kaenda, kaenda kweli huyo, msimbishie tu. Muhammad vipi? Nilipelekwa bwana. Tatizo lilokuwepo lilikuwa sehemu hii ndio ninayotaka kwenu. Jamani, Muhammad hakusema nilikwenda, alisemaje? Nilipelekwa. Sasa la msingi lilikuwa la kutafuta kakupeleka nani? Hilo ndio jambo lenye maana. Ukimkuta mtoto mdogo ana miaka miwili mitatu, afu anakuambia mwenzako nilikwenda Ilala. Wewe mtoto una adabu Lakini nilipelekwa Ilala. Sasa usimkatalie, muulize na nani? Mwalimu Khalifa alinipeleka. Kwa Mwalimu Khalifa anaweza. Hii maana yake utamkatalia yule aliyompeleka kwamba anaweza au hawezi. Sisi tunaopinga kisa cha Isra tumekaa kama wale wanamchukulia Muhammad alikwenda.
Muhammad hakwenda, Muhammad alipelekwa. Thumma usriya biruhihi wa jasadihi yaqdhatan min almasjid alharami, alipelekwa kwa roho na mwili akiwa yuko macho. Ya usingizi nao unadanganya. Usingizi unaweza kwa kuongopea, ushampindua Trump kule, ushakuwa rais wa Marekani, alafu kadha, ukiamka unaliona kunguni wako pale pale, kwa sababu ile ndoto. Lakini kuwa macho kweli wewe haiwezekani. Sasa Muhammad alipelekwa yaqdhatan, yuko macho, sio alikwenda, alipelekwa. Na hata hiyo mi'raji, thumma nini, waurija bihi, alipandishwa, sio alipanda. Kwa kisa hiki tukichukulie ni katika al-imanu bil ghaibi. Allah anatuambia alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi. Waislamu wa kweli wanaamini majambo ambayo yanayojulikana kwa kutumia maelezo yaliyotoka kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ndio Waislamu wa kweli. Ili uwe Muislamu wa kweli unatakiwa uamini kisa hiki kilitokea kweli. Ukitia mashaka na wewe tunakutilia mashaka katika imani yako. Yako mengi. Mwisho, msafara mzima huu lengo Muhammad alikwenda kutunukiwa zawadi ya sala tano. Zawadi ya sala tano kama alivyosema shekhe, zilikuwa ngapi? 50. 50 hizi unatoka Kokobo unaswali wewe kweli? Subutu. 50 gawa ndani ya masaa 24, kila baada ya dakika ngapi utaenda kuswali? Uwezi, zikapunguzwa zikafika tano, lakini khamsun fil fi'li nini? Khamsun fil fi'li, khamsuna fil ajri. Ni sala tano katika utendaji, lakini mtu ukifanya jema moja unalipwa mara 10. Kwa hiyo malipo yake yamebaki yale yale ya swala 50. Hii tofauti na funga, japokuwa sisi watu wa mwambao zaidi, kwingine sijui, mtu wa mwambao kukosa kufunga, yani kijiji chote kitamcheka yule Muislamu alafu afungi, lakini hawamshangai yule Muislamu halafu hasali. Tajiri lakini hatoi zaka, kumbe njaa inamkereketa yeye, anataka apewe yeye ile hela, lakini hawamshangai kuwa Muislamu lakini hasali. Jamani, sala tariku salati mamqutu wa ala ghairi lislami yamutu. Huu ndo maelezo yalivyo. Sala hizi tano Mtume hakupewa hapa lil ahammiya, kwa ajili ya umuhimu wake amekwenda kupewa huko alikokwenda kupewa. Funga hapa hapa, aliambia kutiba alaikumus siyamu hapa hapa, wa aqimu atu zakata hapa hapa, lakini swala ilikuwa wapi? Huko. Ni swala jambo muhimu mno tunaposimulia, na hatima ya haya yote yatukusanya wapi? Msikitini, tuende tukasali. Lakini hapa hapa waliyadhu billah, tukipita hapa katika kamati salatu, utakuta mwingine yeye mashughuli na kwenda kutafuta wali ulipo, yeye mwandazi. Sala haina mwandazi baba, twende kwanza tukaswali, ukimaliza tutatafuta sahani wewe mwandazi. Lakini hatusali, hatusali. Hii ni nukta muhimu katika tukio zima la Isra na Mi'raji, litufikishe Mtume sallallahu alayhi wasallama alikwenda kutunukiwa zawadi muhimu yenye kuleta mafungamano ya kiroho kati ya mja na Mwenyezi Mungu Mola wake, nalo ni nini? Ni sala tano. Allah Allah, tusali sala tano. Kiswahili inasema ala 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 ala, Allah Allah, uslubu al-ighra'i wa tahdhir. Allah Allah, tusali sala tano. Uslubu al-ighra wa tahdhir. Allah Allah. Lakini pia Kiswahili kwa kweli, ala ala, tusali sala tano mabwana. Tusali sala tano ndizo ambazo lengo zima la kukusanyika hapa litakuwepo. Kinyume na hilo, mikusanyiko yetu hii haina maana yoyote. Nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa wale ambao wanasikiliza maneno na yale mazuri kuyafanyia kazi.
Nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuoneshe haki na atujulishe kwamba hii ni haki ili tuweze kuifuata, atuoneshe batil na atujulishe kwamba hii ni batil ili tuweze kuiepuka. Hadha wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa kullu amin wa antum bikhairin. Tutakutana mwakani insha Allah, na tunaomba radhi kwa kurefusha.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ni Sheikh Ali bin Muhammad bin Ali Mbwera akifanya summary nzuri kabisa ya kisa ambacho Sheikh Abu Yaqub alianza na mwalimu pale Sheikh Said ibn Sheikh Muhammad Mwinyimaki alivyopita. Mwalimu, kabla sijapeleka maiki hii kwa Sheikh Saidi, mimi binafsi niseme tumejifunza mengi hasa kwa summary yako hii. Lugha uliokuwa unatumia Kiswahili kilichonyoka. Ticha Mustafa pale naona alikuwa anatingisha kwa sababu kuna wengine walimu. Tumejifunza ili Jibril akienda atatukutika, mtume atatukuka. Allah akuzidishie. Safi sana. Huyo ndio Sheikh Ali. Mimi Sheikh, naomba nikuite jina lile ambalo nililisikia katika shughuli moja na nitalitumia hilo nikisimamia hadhara mimi. Huyu Sheikh anaitwa Misbahu Zamani. Hilo jina amemuita mwanachuoni mwenziwe, kama vile kumuita Sheikh Mziwanda nini vile jeshi la mtu mmoja, kwa sababu hata mufti mwenyewe anatumia hivyo.